Kulikuwa na mwingine akitembea njia hii
We had one when we used to travel this sides.
na magari akifika Nakuru, sasa mnatoka muende kujisaidia, mkirudi wengine wameketi, maana nao wamekatia hapo.
And the vehicles normally in Nakuru, you go relieve yourself. When you come back, some are seated because they booked the bus.
Sasa umeondoka huko, weka gazeti huko, weka kitu cha kujua kuna mtu, ukija wengine wamekaa
No, you live there, you never marked your position. You come and find, when you come, someone is seated on your chair.
na ni ndugu ameokoka.
And there's a brother who was saved very well.
Sasa umetoka huko umekujisaidia, umerudi sasa,
Now, you've come from the washroom, coming back to the bus.
hata mtaona aibu ya jamani, jamani.
You'll be ashamed truly here.
Utaondoka, utaondoka.
Will you leave or not?
Si mimi nami nimekata tikiti.
I've also booked here.
Kule kuhubiri kumewekwa kando na kuokoka kumewekwa kando.
Preaching has gone aside and salvation has been set aside.
Huwezi kunifanya mjinga.
You can't fool me here.
Sasa utajua mimi ni nani.
So, you'll know who I am. Okay.
Mtu anaondoka mwenyewe pole pole.
One will leave himself very slowly.
Sasa tunawaza, tulikuwa tukawaza sasa huyu twaenda huko kweli, tutaenda injili ya nyumba kwa nyumba.
Now, we used to think for this person, we'll go and preach in houses.
Ufikie kwa mtu kama huyu umemfanya hivyo njiani.
We'll go evangelize door to door, yet you did something wrong to such a person.
Hodi.
Knocking anyone here.
Haya, tumewaletea habari njema sasa.
We brought you good news of the Lord Jesus.
Za nani?
Of who?
Za Yesu Kristo Bwana wetu.
Jesus Christ our Lord.
Anaokoa, anaponya.
He saves and heals.
Hata mimi nilikuwa na asma akaniponya.
I had asthma, then he healed me.
Na wewe nilikuona wapi?
And where did I see you?
Kwani uliniona wapi?
Where did you see me first?
Wewe uliwahi kusafiri kutoka Nairobi kwenda kupitia Nakuru?
Have you ever traveled from Nairobi
Hiyo makwati ndio njia yangu hiyo.
via Nakuru? That is my road normally.
Hata kwetu ni huko Mombasa.
In fact, I come from Mombasa.
Huku tumekuja tu kwa injili.
We've just come to evangelize here, okay.
Unakumbuka siku moja pale Nakuru
Do you remember one day in Nakuru,
ulikuwa umeshuka umepanda gari na ukapanda, ikawa mtu ameketi kwa kiti na hata ukataka kumpiga.
you had gone for call of nature and you found one seated in a position and you wanted to punch him.
Hivi unasema Yesu anaokoa, anaweza kuponya hasira, anasema samehe. Akiangalia ni kweli.
When he looks around, it's very true.
Ni pepo huyo.
Now that's a demon.
Haleluya.
Hallelujah.
Tulikuwa tukaona mambo enzi hizo za zamani.
We used to see a lot in the past.
Zile za kwenda na magari ya lari ya hapo Nakuru hapo.
When you used to travel with lorry vehicles in Nakuru,